Mkuu wa Mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo ameuagiza uongozi wa Wakala wa Barabara Vijijini na Mijini TARURA kufanya kazi zake huku ikishirikiana na wadau wengine wa masuala ya barabara, hali itakayowezesha kutekelezwa kwa ujenzi wa barabara kwa ufanisi. Amesema hayo Februari 12 wakati wa kikao cha bodi ya barabara ya mkoa wa Pwani kilichofanyika kwa siku moja wilayani Kibaha kwa lengo la kuangalia changamoto zinazokabili sekta hiyo na kuweka mikakati ya kukabiliana nayo.
Tunategemea kuwa watafanya kazi zao kwa bidii, kwa weledi mkubwa, kwa uadilifu mkubwa, ushirikiano na wadau na viongozi walioko maeneo husika kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizopo ili kuhakikisha fedha zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa na sio vinginevyo. Barabara za vijijini na mijini ni muhimu sana kwa maendeleo ya wananchi, lakini pia na taifa letu. Na kama nilivyosema, wananchi walio wengi wako vijijini, wanategemea barabara hizi kwenye shughuli zao, shughuli mbalimbali.
Kwa upande wake, mratibu wakala wa barabara za vijijini na mijini mkoani Pwani TARURA Edwin Kaboto amesema kuwa katika majukumu yao wana jumla ya kilomita zipatazo 1452 za barabara ambapo wameshaziombea pesa kutoka serikalini na kwamba taratibu za matengenezo zinatarajia kuanza baada ya kipindi cha mvua kupita.
Baada ya kipindi cha mvua na kuwakabidhi wakandarasi site, naamini barabara zitajengwa kwa ufanisi na kwa kiwango pia.
Meneja wakala wa barabara TANROADS mkoani Pwani Yudas Msangi amesema kuwa wameomba pesa kutoka serikalini kwa maeneo matatu ikiwemo serikali kuu, mradi wa maendeleo na mpango wa matengenezo, na kwamba wanatazamia.
Mpango wetu wa matengenezo kwa mwaka 2018/19 tunatarajia kutumia shilingi bilioni 23 kwa ajili ya matengenezo ya kilomita karibu 1500. Katika miradi ya maendeleo tutakuwa na shilingi bilioni 5.6 kwa ajili ya kilomita 218 katika mfuko wa barabara, na mfuko wa Consolidated Fund wa serikali kuu kuna bilioni 34, tumeomba bilioni 34.
Baadhi ya wakazi wa Kibaha mkoani Pwani wameiomba serikali kuharakisha matengenezo ya baadhi ya barabara za mitaa ya mji huo ili kuwezesha kufanya shughuli za maendeleo kwa ufanisi.
Tunaiuliza serikali iweze kutengeneza barabara kwa ufanisi tuweze kufanya biashara, kutokana na barabara inakopa wakati wa mvua ikinyesha, barabara inachimbika na kuweza magari kati kukata kona kwenda benki hapa inakuwa magari sentemu muda mwingine yananasa hapo na hadi tunakuwa tunayatoa nini, lakini serikali bado sijui ina mpango gani wa kutengeneza hii barabara.
Tulikuwa tunaomba serikali kama wana uwezo wa kutengeneza barabara hizo, kwa sababu nyewe sisi kuendesha bodaboda, vyombo vidogo vidogo bodaboda, tunapopita mitaani karibu asilimia nyingi Kibaha mjini barabara zao ni mbovu sana kupita kiasi. Tulikuwa tunaomba serikali kama na uwezo hawa na mashauri kukarabati barabara zote zilizopo mtaani, wazikarabati ili wananchi waweze kupita vizuri wenye eneo hizo, wawe barabara ziwe kuwa safi zaidi.